Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Niambia Instagram huko ili nani kishetani hizo. Nani anapiga?
Basi.
Nani anapiga hapa?
Ah ah. Nini bwana, mbona mchokozi?
Hebu Isabel. Sasa pokea basi hata loudspeaker.
Kuongea na Isabella kuhusiana na tukio la Kamila. Sasa amegoma kutuambia na ndio amepelekea haya yaliyotokea. Kaenda kunywa masumu sio nani, kwa sababu tulimbana tukamwambia tueleze tukio lilikuwaje. Umeona? Sasa ndio maana pale mimi nimejifanya kama nimekukataa fulani na nini ili kutengeneza kama mazingira fulani. Sema ulikuwa hujanielewa ndio maana.
Hamna.
Oh. Basi wacha mimi niondoke.
Sawa.
Michelle ameshakuja?
Michelle alipita hapa mapema sana.
Okay. Basi baadaye.
Ah, kazi njema.
Poa. Nimekumisi. Unaendeleaje?
Sijambo ndugu yangu, leo kidogo afadhali.
Michelle.
Poa, sorry.
Ngoja mbona gani?
No, yani akili yangu ilikuwa No.
Kama umenisahau.
Wewe damu nzito. Gosh.
Nataka kuzungumza nawe, mwache aondoke.
Isabel, usijali, labda anachotaka kuongea kinahitaji uwepo wawili. Niko nje hapa.
Ndio maana nimesema uondoke.
Bro, simekuelewa.
Ondoka bwana, wewe vipi?
Mazoezi yenyewe unajua jinsi kufanya. Kwa sababu unataka unalala siku nzima unalala.
Nafanya mazoezi.
Sasa tabia kutoka hapo hodi mpaka hapa tayari tunaanza kutetemeka. Yaani inabidi tuzunguke hospitali nzima.
Hivi hospitali kwenye ndio hospitali zunguka hospitali nzima.
Turudi. Kutoka hapa mpaka hapa tu. Usikae.
Ah.
Yaani tumetoka hapo turudi mpaka hapa.
Hudini hapo kule kote kule.
Bado hapa lazima tuzunguke hospitali yote na turudi.
Ndio hospitali?
Yote.
Hii hospitali ilivyo kubwa wewe mwenyewe usingeweza.
Umeambiwa ufanye mazoezi Isabella.
Mazoezi nafanya jamani.
Kinachoshindikana nini?
Asubuhi nimefanya. Akia Mungu asubuhi.
Asubuhi sikuja nataka unidanganye. Sikia, fanya mazoezi madogo madogo tu.
Nafanya.
Kwa hapo uko poa.
Asubuhi sana ile kama alfajiri. Nakuwa nasikia tumbo linauma kwa mbali.
Lakini pale ulipobonyeza kwa daktari kanisa wakati.
Wako active sana.
Kwa hiyo umechangamka changamka kidogo.
Anarudisha nikalale.
Unataka hata kuniambia? Kunielezea kilichotokea. Isabella. Jaribu kidogo, hata leo nielezee kidogo. Kidogo. Anapata.
Tena kama Mr.
Mr.
Edward.
Edward anasema sasa kidogo.
Kidogo kidogo sana.
Nielezee kidogo sana.
Maisha ya bongo tafuta siri nyingi michongo imejificha.
Sawa.
Turudi.
Turudi.
Mimi nimechoka.
Sikiliza. Au utaki nije tena jioni?
Ah, unakuja basi.
Haya.
Basi tukae.
Tusikae. Tumalizie mpaka pale pale mwisho kwenye kona, alafu tutarudi. Tumalizie, twende.
Basi nibebe.
Nikubebe. Nikubebe, tazama mazingira nikubebe. Kabisa bebe hospitali. Piga mguu, piga hatua hivi kubwa.
Au tupige teke.
Utadondoka baba.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha. Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Tatizo gani sasa? Nini? Unajua wanawake wawili humu ndani wote tunakutana.
Bwana, usiniharibie kwa mke wangu. Ndio maana nimekwambia una kishoto haribu.
Na mimi naona wewe.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Twende.
Usiniharibie tafadhali. Na mheshimu mke.
Nasikia. Sasa. Adrian.
Mke wangu. Nilikuwa nyumbani kidogo na vitu. Vipi mke?
Vipi?
Nimeshikwa na kwipe ghafla. Kwa ndio kunywa maji.
Sasa ungeniamsha, mbona unatoka tu hivyo? Unaona kama unajisikia vibaya.
Sasa mke wangu hapo tu kwenye friji hapo.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Pole.
Tulale bwana mke wangu. Nikizidiwa sana kuamsha tena.
Punguza basi hiyo feni. Baridi.
Sijui swali umeniuliza.
Wow. Mpaka dokta.
Wow. Yes.
Nimefanya.
Nzuri sana.
Tabu. Nena.
Vipi, chakula tayari?
Bado kidogo, yani bado kiini cha mwisho, bado kidogo tu.
Okay, nilikuwa naulizia kwa sababu hao watu wa hospitali sio muda mrefu wanafika. So nilikuwa na wish wafike wakute chakula kimeiva.
Zero dakika, zero dakika. Zero dakika.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Wanachekesha ujue ile.
Oh. Karibuni jamani. Karibu karibu. Wow. Guy, karibu.
Asante.
Karibu mwanangu. Karibu. Uko sawa eh? Sasa hivi uko sawa eh? Ah, kwanza umekuja na baraka sana. Hmm? Eh? Umekuja na baraka sana mwanangu.
Baraka kumaanisha?
Yeah, na habari nzuri sana. Nilikuwa nataka niwaambie wote.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Hmm?
Madam hilo. Karibu.
Asante Tabu.
Mimi na mama yenu tunatarajia kupata mtoto.
Ah!
Yes.
Hongera dadi. Hongera kaka.
Asante.
Hongera sana baba.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Ah, yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka mpate taarifa mjue.
Yeah, I'm happy for you guys. God, I hope tatuletea baby boy.
Yeah, ulijuaje?
Yeah, ninatamani baby boy.
Mm.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi mitongo imejificha.
Wako.
Nzuri salama.
Mbona kaka kinyonge?
Ah, naangalia movie tu.
Ngoja nikutoe leo.
Nipeleke wapi? Mtu mwenyewe ndo kunywa soda huko.
Michelle ameweza kunifundisha fundisha kunywa zile nini zile za rangi rangi zile wine ya.
Wine. Kwa siku kidogo kidogo zinapanda.
Yaani kidogo sana.
Kwa siku hizi koka tena tu ni koka.
Ah, nikiona madokas nani bidokas.
Eh?
Mambo.
Ah, pole wewe umekuja.
Ah, niambie. Si nimekwambia nakuja.
Asi nilikuwa nimechelewa nikaboreka nikaanza hii movie nishaangalia mara tatu nairudia.
Ah.
Eh.
Kwa sasa watu wote hawa huko peke yako.
Nika mwenyewe.
Hata Mr. Edward.
Saizi abaki hapa hapa eh?
Haya.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Niambie.
Sina mpya. Nimefurahi tu umekuja kusema kweli, nilikuwa nimeboreka. Unajua nilikuwa nimeboreka?
Eti. Na lazima uboreke kwa sababu najua bado una shida za yule nani yule.
Stress. Frustration.
Basi shida za Kamila.
Yeah.
Lakini nilikwambia kitu. Achana naye. Unajua mimi Kamila namjua. Yaani zile vurugu zake hata pale ofisini. Sidhani kama jambo, ila wewe tulia. Anasemaga Michelle, take your time. Alafu taratibu taratibu wewe, taratibu taratibu utasahau vile.
Relax.
Hata unaweza kuanza kuongea hivi vizuri na watu na hivi. Sawa? Mambo mengine. Kwa hiyo hutaki nikutoe?
Tukae tu tuangalie zote tu movie.
Sasa movie hiyo itabidi tuweke za nani?
Hebu niangalie hapa jichoni sijui nini imeingia.
Hamna kitu mbona Isabella.
Hamna, nasikia kitu jichoni.
Kimepoa. Sasa Isabella, hem niambie. Lakini kiroho safi, yani kama uko tayari unaweza kuongelea kilichotokea pale. Au ilisababishwa na nini, au mlianzia wapi, au ilikuwaje pale. Mimi na wewe. Kwa sababu hamna mtu. Isabella. So, hivi unajua kama mimi najua kupika?
Unajua kupika nini?
Tulia. Tulia hapo hapo. Niko kule kule. Tulia nikutolee. Usicheke baya. Isabella.
Ah bana, acha kuongea maneno mengi. Nataka tu nikuulize, ishu yangu umefikia? Ishu yangu umefikia wapi?
Okay. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka tuka
Hamna shida baba, tuendelee tu kwa have fun.
Yeah? Okay. Gani tuendelee.
Sawa baba.
Okay. Yeah.
Watetemeka lakini baba.
Nisije nikasikia tena kwamba una mimba. Acha. Nakwambia acha. Yaani leo ndo mwisho wako.
Good boy. Na hapo.
Basi mama.
Nitaingia baadaye.
Tono kwa swim. Tono kwa swim.
Baadaye. Baadaye.
Tono kwa swim.
Inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.